Karibu katika somo lingine ambapo tutaangazia umuhimu wa silabi. What is the importance of syllables? Kwa Kiingereza unapata kwamba syllables aid in mastery of a language, pronunciation, spellings and even reading of compression. Kwa Kiswahili, mwanzo silabi hutuwezesha kutambua pale mkazo unawekwa katika Kiswahili. Maana tunajua mkazo au shada hutiliwa silabi ya pili kutoka mwisho. Hivyo ikiwa hujui silabi utaweza kutatizika katika kutia shada. Jambo la pili ni kwamba silabi hutumika kama mizani ya shairi. Kumbuka kama tumeweza kufanya kazi ya ushairi na kigezo tunachokitumia katika mizani ni silabi. Kwa mfano, nakwenda mjini itakuwa na kwenda mjini. Jambo la tatu ni silabi huwa na dhima ya fonimu. Kumbuka kwamba tulikuwa tunasema fonimu, silabi ni tukio la kifonolojia na kifonetiki. Hivi silabi huwa na dhima ya fonimu. Hii inatokana na hali kwamba sauti moja ya fonimu ambayo huwa ni silabi inaweza kubadili maana ya neno. Aidha silabi huweza tumiwa kimofolojia na dhima ya mofimu. Baadhi ya silabi huunda viambishi, kwa mfano viambishi vya maneno. Kwa mfano neno lim, mzizi lim unaweza kuongeza viambishi pale mbele na viambishi hivyo huwa ni silabi. Kwa mfano ukisema atalima, a inakuwa ni nafsi ya tatu umoja, ta itakuwa ni inawakilisha wakati ujao. Aidha silabi huwa kama neno. Baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo huundwa kwa silabi moja ni kama vile ta, ndo, cho, oa, ua na kadhalika.